Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Wakenya wanakwambia Kenya ni jina, ila wenye nchi ya Kenya ni wananchi wa Kenya. Na wananchi wa Kenya wamesema wao ndio wana uwezo wa kumweka madarakani mtu akawa kiongozi wao, na wao hao hao wana uwezo wa kumuondoa mtu madarakani. Yaani wao wana uwezo wa kuchagua nani awe kiongozi wao na nani asiwe kiongozi wao. Kwa hiyo wameamua sasa Wakenya kuingia mtaani kwenye maandamano kwa sababu wamesema viongozi hawawasikilizi, viongozi hawafanyi vile wanavyotakiwa kufanya kwa wananchi wao, viongozi hawawajibiki ipasavyo. Na siku zote mimi wanasema kama mtu haujamsikiliza katika mazingira ya wema, utulivu, basi iko siku utamsikiliza katika mazingira ya fujo na vurugu. Utamsikiliza tu. Sasa Wakenya wamelalamika sana wakiwa katika utulivu kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu wamelalamika sana kuhusiana na uongozi uliopo madarakani. Wamelalamika sana, wameongea sana, lakini hawakusikilizwa. Katika hali ya utulivu kabisa hawakusikilizwa. Sasa wameamua kuingia mtaani, kuandamana na kufanya hayo mnayoyaona yanatokea katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo kumbe viongozi wangekuwa na masikio ya kusikia na macho ya kuona, wangeyaona haya mapema kabla hayajatokea, wangeamua kuyaweka sawa. Wangeyaweka sawa na wananchi wao wa Kenya. Siku zote nasema Kenya, na ndivyo ilivyo, Kenya ndio nchi inayoongoza kwa wasomi wengi Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Nchi yenye wasomi wengi ni Kenya. Kenya, watu wa Kenya au wananchi wa Kenya ni watu wenye akili sana sana, na Wakenya ni majasiri kweli kweli. Alafu Kenya hawataki unafiki. Mimi nachowapendea watu wa Kenya ni kitu kimoja tu. Mtu wa Kenya amenyooka hivi, yaani akikwambia anakupenda, anakupenda kweli, na akishasema sikutaki, nakuchukia, yani anakuchukia kweli. Tofauti na nchi zingine. Kwa mfano kama kwetu sisi Tanzania, sisi tumejawa sana na unafiki. Sisi Tanzania mtu anaweza kawa anakuchukia, lakini ukikutana naye anakuchekea. Yani wewe unaamini kwamba ananipenda, kumbe ndani anakuchukia. Watanzania tuna ile tunasema kwamba funika kombe mwanaharamu apite. Kenya wanaga hizo mambo. Yaani anakuchukia, utajua kabisa kwamba mimi nakuchukia. Huyo ndo Mkenya. Na akikupenda atakwambia nakupenda, na anakupenda kweli kweli. Huyo ndio Mkenya. Sasa wamelalamika wananchi wa Kenya kwa miaka mingi, kwa muda mrefu sana. Lakini je, viongozi waliwasikiliza? Viongozi walifuata yale wananchi wanaotaka? Au kwa sababu tayari umeshakaa kwenye kiti ndio kiongozi unavimba? Unajiona wewe ndio umeshamaliza, una kauli ya mwisho. Wenye kauli ya mwisho ni wananchi, wenye nchi yao. Siku wakiamua wananchi. Mimi niwaambie ni viongozi. Siku zote nawaambia viongozi. Ni kweli tuna vyombo vya usalama vinavyolinda nchi zetu, lakini hamna risasi za kuwatosha wananchi wote. Hamna silaha za kuwapiga wananchi wote. Hii kauli alisema hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akaambia, nakumbuka kwenye moja kati ya hotuba zake alisema kwamba mna silaha za kutosha, lakini hamna silaha za kuwatosha Watanzania wote. Hiyo Mwalimu Nyerere alizungumza kwenye moja kati ya hotuba zake. Hamna silaha za kuwatosha Watanzania wote, mtawaua wengi, lakini hamtowamaliza. Sasa kuna video moja niliona, yani of course ilinigusa sana ndani. Mtoto Mkenya huyo, mtoto kaenda kuandamana. Lakini katika kwenda kuandamana akakutana na mama yake. Mama yake ni askari wa jeshi. Na mama yake yupo anazuia maandamano. Mtoto anaandamana huko anarekodi video, akakutana na mama yake. Ikabidi wajirekodi sasa. Mama anazuia maandamano, mtoto anaandamana. Sijui unanielewa vizuri hapo eh? Sasa haya maandamano yanapokwenda haya sio maandamano tu ya wananchi wa Kenya, vijana tu peke yake. Yaani hata hao maaskari mnaowaona wanazuia maandamano, muda si mrefu wataungana na hao wananchi. Muda si mrefu. Na wameshaungana nao moyoni, ila wanalinda vibarua vyao tu, wanalinda kazi zao, wanalinda posho. Lakini kiukweli haya maandamano yanawagusa mpaka hao maaskari. Wanawagusa mpaka hao. Kwa sababu ukiangalia hoja wanazopambania wananchi Ndio hoja hizo hizo zinawagusa hadi wafanyakazi, hadi hao maaskari hao, hadi hao baadhi ya viongozi, si walimu na watu wengine kama hao. Mambo haya yanawagusa. Wakenya wameamua. Niliwaambia Kenya inaanzisha chachu ya mapinduzi halisi ya ukoloni mamboleo, new colonialism system. Wakenya wameshainuka, wameshainuka. Ukiwa una akili zako za maandazi maandazi, akili zako ambazo zimejaa makamasi kichwani humu, hauna ubongo, utawaona Wakenya wanachokifanya, wanafanya ujinga. Nakwambia, ukiwa unaongozwa na tumbo na sio kuongozwa na nini, na kichwa, utasema Wakenya wanachokifanya wanafanya makosa, wanafanya ujinga. Lakini jiulize swali, kabla hawajafika kwenye hii hatua, hawakusema? Hawa wanaopaswa kuwasikiliza, je, waliwasikiliza? Walitekeleza wanachotaka wananchi? Na Kenya inaleta chachu, nakwambia hii sio Kenya tu. Mimi nakwambia, naweka ahadi kwako, tunza hii video. Muda si mwingi utaona baadhi ya mataifa ya Afrika Mashariki na Afrika ya Kati yanafanya hichi wanachokifanya Kenya. Kenya wameanzisha tu, lakini yanakuja huko, yanakuja kwenye nchi za Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Kenya wameamua kuliamsha dude. Kenya wamesema hawarudi nyuma, hawarudi nyuma, mbele kwa mbele. Mbele kwa mbele. Wewe si unaogopa kifo eh? Sasa wenzako sasa hawaogopi kifo. Yaani imefika kipindi kifo fresh tu. Wewe ukitaka kuniua niue tu. Lakini ninachokipambania napambania haki yangu. Hao ndio Wakenya. Ila wewe mwenzangu na mimi ukishakula ugali na maharage ukishalizika, umeshaletewa t-shirt umelizika. Yaani mtu anakuambia kabisa niliwaahidi nitawaletea t-shirt. Si nimeleta mtanichagua. Yaani seriously, karne hii unamchagua mtu kwa sababu alikuahidi nitakuletea t-shirt. Miaka 5 mmempa. Miaka 5 mmempa ya kuwaongoza. Alafu anakuja kuwaambia niliwaambia nitawaletea t-shirt, nimewaletea sijawaletea t-shirt. T-shirt. Seriously. Wakenya ujinga huo hawataki. Wakenya ujinga huo hawataki. Wewe nitukane unavyotukana, sema unavyosema, lakini Kenya imekuja kuonyesha dira ya vijana wa kizazi hiki kipya wanavyotakiwa kuwa. Kenya inaonyesha dira na wengine watafuata, mataifa mengine watafuata. Kenya wanatoa somo, hili ni somo, tena wanatupa somo bure. Sisi tumekaa tunajifunza, wenye akili timamu tunajifunza kwamba nini kinachotokea Kenya, tunajifunza nini kwa yale yanayotokea Kenya. Wananchi hawakusikilizwa, wananchi wanapuuzwa tu. Viongozi wakishakaa kwenye madaraka, wakishapata mishahara yao, maposho posho yao, wanaendesha magari mazuri, majumba mazuri, wanafanya mabiashara makubwa, wamelizika. Wanaona wananchi ni wajinga tu, hawasikilizwi. Mwananchi anaonekana na njaa tu. Sasa wenye nchi yao wamesimama, wanaitaka nchi yao. Wanaitaka nchi yao na wanataka kiongozi wao wanaomtaka wao akae madarakani. Na hata kiongozi atakapoingia madarakani, huyo anaomtaka wao ataongoza akiwa na akili timamu kwamba kama walimtoa fulani, hata mimi watanitoa. Lazima nchi iheshimiwe, lazima viongozi wawaheshimu wananchi pia. Kama vile viongozi wanavyotaka wananchi wawaheshimu, basi hata viongozi wanapaswa kuwaheshimu wananchi. Ndicho Kenya wanachokipigania. Cheo ni dhamana, cheo sio cha baba yako, kile sio cha urithi, sio kukaa kwenye madaraka kwamba ndio umemaliza. No, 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 no. Nchi ni ya wote, rasilimali zote zinufaishe watu wa Kenya. Wakenya wanadai rasilimali zao. Wakenya wanadai mambo ya msingi. Watu wamekaa tu, baadhi ya familia ndo wanaenjoy, wanakula maisha, lakini Wakenya wanateseka. Wananchi wa Kenya wanateseka. Wakenya hawataki ujinga. Kenya, kama wewe ni Mkenya, wewe ni Mkenya, uko popote duniani ulipo, wewe Mkenya ambaye upo ndani ya Kenya, big up sana, hongera sana. Yaani mimi Dr. King Suleiman nakupigia saluti. Kenya mnatuonyesha somo zuri sana.
Ukiwa hauna akili timamu, hautojua umuhimu wanachokifanya Wakenya katika taifa lao, wala hautoona umuhimu wa hiki wanachokifanya Wakenya sasa kwenye taifa lao. Unaweza ukasema Wakenya ni wakorofi, Unaweza ukaita majina yote unayoyajua wewe mabaya hawa Wakenya, lakini I'm telling the truth kwamba Wakenya wanapambania taifa lao. Wakenya ndio chachu ya ukombozi wa Afrika Mashariki na Kati dhidi ya ukoloni mamboleo, yani new colonialism system. Wakenya ndio chachu ya ukombozi. Afrika tumesema kwamba Afrika, nchi nyingi za Afrika ziko huru, zinajitawala zenyewe, lakini still bado sisi tuko chini ya ukoloni mamboleo, yani new colonialism system. Viongozi wengi wa Afrika wamekuwa ni madalali wa kuuza rasilimali za wananchi kwa wakoloni. Japo tunasema tuko huru, tunajitawala, lakini bado viongozi wetu wamekuwa ni madalali. Sasa huu ujinga Kenya hawataki kuusikia. Kenya hawataki kuusikia huu ujinga. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, nchi inayoongoza kuwa na wasomi wengi Afrika Mashariki na Afrika ya Kati ni Kenya. Sasa hao wasomi leo wameamka sasa, wanaanza kupambana dhidi ya taifa lao. Tunakumbuka Kenya kilichokuwa kinawasumbua ni ukabila, lakini siku zote mimi wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Sasa hivi Wakenya wazungumzi kuhusu ukabila. Yaani umkuti mtu Mkenya eti anasema mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mluo, mimi sijui ni Mkamba. Hamna habari hizo. Sasa hivi Kenya wanazungumza kuhusu taifa lao. Kila Mkenya sasa hivi anajua hapana, ukabila hauna maana yoyote kama taifa letu linazidi kuteketea. Kama baadhi ya viongozi wa taifa letu wanatumia rasilimali za nchi yetu kujinufaisha wao na familia zao na sio kunufaisha taifa letu. Wakenya sasa wamesimama. Wakenya hawataki kurudi nyuma. Niliwaambia mimi, nilisema mimi, mtawaona Wakenya ni wakorofi, lakini huo moto uliowashwa Kenya, huo moto uliowashwa Kenya, nakwambia hivi, huo moto unaendelea kutapakaa kwenye nchi kadha wa kadha kwenye bara letu la Afrika, haswa Afrika Mashariki. Angalia, kuna nchi zimelala sasa hivi, zipo kimya, tunaona Wakenya tu, lakini I'm telling you the truth, wakati umefika, Afrika Mashariki inakwenda kuchachamaa. Siku zote nimekuwa nikiwaambia viongozi, jamani, msiongoze wa Afrika kama mlivyokuwa mnawaongoza zamani. Waafrika wa zamani na Waafrika wa sasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Viongozi mliopo nchi za Afrika Mashariki, jaribuni kuwasikiliza wananchi wenu. Hao ndio wamewapa dhamana ya nyinyi kukaa kwenye madaraka. Mmekalia hivyo viti, mnaendesha magari makubwa mazuri, mnaenjoy maisha na nini, ni kwa sababu ya hao hao wananchi mnaowaona nyinyi marofa, mafala, wasiojielewa. Sasa hawa nao wamejielewa, wanaamka kwenda kupambania haki zao. Hivyo viti mtaviona vichungu. Sasa ndio Kenya yanayotokea hayo, ndio yanayotokea Kenya. Katika hizi nchi za ukanda wa Afrika Mashariki kuna nchi kama zimelala hivi na kuna nchi kama zimekufa kabisa, yani wananchi wao kama wamekufa hivi, wanapelekwa pelekwa, lakini nakwambia hey. Hao unaoona wamelala na hao unaoona wamekufa, iko siku watafufuka. Mtasema ni bora ya Kenya. Sasa mimi nawaambia ukweli, yani mtasema ni bora ya Kenya kuliko hawa tulioona wamekufa, tulioona wamelala. Bora ya Kenya, hawa ni wamezidi, ni mara mbili ya Kenya. Watu watadai uhuru wao, watu watadai rasilimali zao, watu watapambania haki zao. Watu wamechoka. Big up sana kwa watu wa Kenya. Hongereni sana wa Kenya, msirudi nyuma. Mimi Dr. King Suleiman, japo ni Mtanzania, lakini ninawaunga mkono wa Kenya. I salute you guys. Mko vizuri mno, mko vizuri mno. Endeleeni kutupa masomo, endeleeni kutufundisha Wakenya, na sisi iko siku tutajitambua tu.
Kweli jamani, tudaini reform. Yaani kitendo cha hii nchi Watu kupata ubunge, kupata uraisi, udiwani kwa mfumo na sio kura, kunafanya watu wanaona kama ubunge ni swala tu la kawaida. Unaweza ukatoka tuko ulikotoka, unaenda kuchukua fomu, unakuwa mbunge, kwa sababu ana uhakika kwamba mfumo unamtambua na mfumo unaweza ukampitisha. Hivi kweli Watanzania wenye akili timamu wanaweza wakaenda kumchagua mbunge ambaye ametoboa pua, mtoto wa kiume huyo, ametoboa pua, ametoboa masikio, mtoto wa kiume anataka akawe mbunge wa Tandahimba? Hivi hao watu wa Tandahimba ni wajinga kiasi hicho kweli? Usione watu wanakupenda kwenye karia uliopo ukaamini kila kitu kinawezekana. Kila kitu kina utaratibu wake. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi, maana yake tunaenda kuwakilishwa, Tandahimba nzima inaenda kuwakilishwa na mwanaume aliyetoboa kipua na vieleni masikioni. Ah bwana, hem tusifanye hivyo jamani. Kama ndio maana wao watu wa Chadema, mimi pamoja na kwamba nina kadi ya CCM na kipenda Chama cha Mapinduzi, lakini hii no reform no election, hizi reform zinazoliuliwa na watu wa Chadema zina maana. Watu wangekuwa wanajua kwamba ni kura za wananchi zitanifanya niwe mbunge. Huwezi ukajiamini kusema mbele za watu eti naenda kutia nia jimbo la Tandahimba na una kieleni, umetoboa kipua, umetoboa masikio. Wale, hiki ni nini jamani? Kwa nini taifa letu linafikia huku? Kweli ndio taifa letu tunalotaka, hili ndio taifa tunalolijenga, kwamba vizazi vyetu na watoto wetu waje kukuta taifa imara la wabunge wenye vipindi vya pua na ni wa kiume. Imenikera sana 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 sana, imeniudhi mno. Ala, hem kuweni na adabu bwana.
Nyinyi mnaochukua fomu, sijui mnataka kuteuliwa, sijui mnataka kufanyaje, kuna tabia mbovu ambao mnaifanya na lazima niikemee. Hebu acheni kuwakebei maskini. Kwani lazima mjifananishe na maskini? Kama maskini kuwatosa, mlishawatosa tangu mlipokuwa madarakani. Mwingine anakuja kuchukua fomu, amepanda bodaboda, mwingine amepanda sijui baiskeli, mwingine sio amepanda nini. Hivi aliyewaambia kwamba umaskini ni uzalendo ni nani? Hivi aliyewaambia kuonekana maskini eti wewe ndo mchapakazi ni nani? Hivi aliyewaambia kwamba kuonekana kwamba we majalala choka mbaya eti kwamba eti wewe ni nani aliyekuambia kwamba hiyo ni dalili ya kuwa kiongozi? Dalili ya kuwa kiongozi ni kumtoa maskini kutoka chini kumpeleka juu, na sio mnasubiria kipindi cha uchaguzi eti mnajifanya mnafanana nao. Mwisho wa uchaguzi wanawapa kura zao, wakishapa kura zao wanabaki katika umaskini ule ule, mnaenda kubunya tena. Ndugu zangu, ngoja niwaambieni, mnachokifanya mnamkebei maskini. Kujifananisha naye wakati mlikuwa mumtetei, mnamzalilisha, mnamkebei maskini. Na nyinyi watu wa chini, pamoja na mimi nikiwemo, hawa watu piga chini.
CCM oye! Of course, wacha nilale mapema, kesho niende kuchukua fomu ya ubunge. Mapema kabisa asubuhi nikachukua fomu ya ubunge. Unajua sasa hivi kwa mbunge sio kazi. Unaona? So viwakilishi kama hivi, kijani na njano, mwendo wa kijani na njano. Ni hapa tu. Unaona? Sasa mimi mgombea wa jimbo la Misungwi hapo Mwanza hapo. Karibu na daraja la pale, daraja la Magufuli, daraja letu lipya. Wasukuma sasa naombeni kura zenu sasa. Mimi ndo nakuja sasa pale Usagara, watu wa Usagara wote kura zenu. Mimi nakuja pale mbunge. Content creator wote tunaishia bungeni kudadeki. Kama Mkojani anakuja, Mkojani, kina Ndalo mpaka kina Mwijaku. Watu ambao wanaume zao wameolewa wanakuja. Kwa tunaomba kura zenu jamani. Mbunge kama mbunge, nakaa kama kiheshimiwa, nakaa kama kiheshimiwa. Natoa hoja.
Unajua hakuna serikali ya ajabu hapa duniani kama serikali tulionayo Tanzania. Haipo, na kuhakikishia hilo. Haipo. Naelewa kila serikali kwenye kila nchi ina changamoto zake, lakini hakuna serikali ya ajabu kama serikali ya Tanzania. Serikali yenye viongozi ambao hawapendi kukosolewa, hawapendi kusikiliza kero za wananchi, hawapendi kusikiliza mateso wanayopitia wananchi, haipendi kuambiwa madhaifu yanayoendelea kwenye serikali, kwenye uongozi, kwenye nchi. Badala yake ni serikali inayopenda kusifiwa sifiwa, serikali inayopenda kulambwalambwa miguu, Kukosolewa hapana, kukemea maovu hapana. Yani the moment unajaribu kukemea maovu, ukinyanyua mdomo wako kujaribu kukemea maovu kwamba jamani hiki kitu hapana, sio sawa, Ndugu zako wajiandae kwenda kutafuta kwenye daraja, baharini huko, ukiwa hauna uhai tena, ukiwa huna macho, huna meno. Yaani kwa ufupi ni kwamba ndugu zako wajiandae kuchimba kaburi. Hiyo ndo serikali tulionayo, serikali ya Tanzania. Serikali ambayo watu wakisimama kukemea maovu, serikali inakasirika, inafanya kila jitihada za kuazimisha. Hiyo ndo serikali tulionayo sisi Tanzania. Serikali ambayo kiongozi wa nchi anasimama kuadresi kilio cha wananchi cha kukemea maovu yanayoendelea ya utekaji na nini, alafu huyo kiongozi wa nchi anasimama kusema kifo ni kifo tu, mbona hata huko Marekani wanauana na nini. Kiongozi wa nchi huyo. Jamani, huwezi kupata haya maumivu kama halijakupata ama halijampata ndugu yako ama mtu wako wa karibu. Waliopitia haya wanaelewa maumivu yake, ama waliopoteza ndugu zao wapendwa wao ndo wanaoelewa maumivu haya. Kama halijakupata huwezi kupata haya maumivu. Sasa serikali ambayo ingekuwa ndo faraja kwa hawa watu, ingekuwa mstari wa mbele kutafuta solution. Kwa nini haya masuala ya utekaji na nini yamekuwa janga kubwa hivi? Watu wanauliwa tu, yani bila sababu yoyote, watu wanapoteza maisha, watu wanaumizwa, watu wanapotezwa. Serikali ikiletwa hii hoja, watu wakianza kukemea, inakasirika, wanaanza kujitetea kwa kadri wanavyoweza, na wanaanza kuzimisha hawa watu ambao wanakemea haya maovu. Implication yake ni nini? Si ni serikali ndio inayohusika bila kuchengesha maneno wala nini, kwenda straight forward. Kwa nini inakasirika? Kwa nini wachukie wakiambiwa masuala ya utekaji? Kwani utekaji haupo? Kwa nini wachukie? Wanakuja na hoja, oh, kwa nini uongozi uliopita mlikuwa hamsemi? Kwa hiyo kumbe wameshatuzoea, walishatuona sisi ni wajinga, wanajua haya huwa yapo, huwa wanafanya na hatuwezi kusema. Kwa hiyo wanayaendeleza. Sasa wanashangaa, mbona wameanza kusema sasa hivi? Mbona zamani walikuwa hawasemi? Ndio sasa wanajitokeza wanasema, mbona uongozi uliopita mlikuwa hamsemi? Kwa wanajua kabisa kwamba yalikuwepo utekaji na kila kitu ulikuwepo, lakini watu walikuwa hawafanyi nini? Hawasemi. Sasa hivi kwa nini wanasema? Unaona serikali tulionayo, unaona viongozi tulionao, afu li mtu na akili zake linasimama eti mitano tena. Ujinga kabisa jamani, hivi hatuwezi kutumia hata akili. Serikali haitusikilizi, serikali hakuna chochote kile.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, tunakupongeza kwa kazi hii uliyoifanya kutuletea basikeli kwa ngazi ya mabalozi. Na sisi hapa tuko kijiji cha Nyamididi, kata Mwanase. Tunakushukuru sana mama yetu Samia Hassan, tunakuomba na kura zetu tunakupa awamu hii. Tunaomba mama tena utuongezee kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba na hizi basikeli utuongezee na sisi wenyeviti wa matawi pamoja na makatibu na waenezi. Tunakuomba sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania.
Nikuhakikishie mama, kwa hili uliofanya kwetu mabalozi, juzi kati tulikuwa na kikao cha mwisho cha wajumbe, tumetathmini nusu ya wananchi unaomiliki ndani ya nchi ni mabalozi. Kama wao walikupa miaka 5, sisi tumekupa ardhi wa muyaya mpaka utakapoacha baiskeli zako zinafanya kazi.
Mama Samia akigombea urais katika uchaguzi ujao, unaweza kumpa kula ama hautampa kula na kwa nini?
Yaani mimi siwezi nikampa kura, ananipa nini? Tunashinda tunahangaika na magonjwa, tunatuma watusaidie, wanaacha hata na kutusaidia angalau hata kamsaada tu kadogo hamna. Sasa ninampa kura ya nini? Mimi siwezi.
Huwezi kumpa kura.
Atapewa na wengine, lakini mimi siwezi.
Eh.
Sasa wewe sababu ambayo itakayokufanya usimpe kula ni kwa sababu ukiugua haupati msaada wa dawa ama kwa sababu gani? Kwa sababu sasa ukiugua Mama Samia yeye atajuaje kama umeugua ili akusaidie? Na akisema asaidie kila mtu aliyeugua, unafikiri ataweza? Nchi
Sasa mbona tunatuma maombi wanaya cancel? Hayo hayo ndio tungekuwa tunasaidiwa. Sasa wanaya cancel, nimpe kura ya nini? Badala ya kujua kwamba hawa wametuma maombi haya, wana shida, wameelemewa, wana matatizo mengi, tuwasikilize. Hamna. Sasa ninamchagua wani?
Sasa unajua Mama Samia kumfikia, maombi yako kumfikia ni kazi. Yaani ukiwa na ombi kulituma limfikie moja kwa moja ni kazi. Maanake kuna sehemu lazima litapita mpaka lije limfikie yeye, litakuwa limepitia watu wengi. Sasa huenda wale watu ambao wamelipata huku chini hawajalifikisha. Unamlaumu vipi Mama Samia?
Ila sasa sisi tunasema hivi. Yeye ni mtu wa serikali. Samaki mmoja akioza wote wameoza. Yaani mimi kuanzia wabunge wa nani na yeye mwenyewe wote nawaona ni wale wale tu. Siwezi nikachagua eti Samia, Mama Samia sijui ni mzuri. Amekuwa mzuri upande gani? Ni wale wale tu.
Kwa hiyo mbunge, mwenyekiti, sijui kiongozi gani, Mama Samia wote mule mule.
Wote ni Kwa sababu kwa tunaomba misaada tumenyimwa. Wengine wanapokea TASAF, sisi hamna. Unakoswa hata shilingi 500, wengine wanakula kahela.
Kwa hiyo sababu ya kwanza ni Mama Samia hajasimamia vizuri, labda nyewe muweze kupata hiyo misaada.
Hajasimamia hata hivyo.
Na sababu ya pili ambayo itakufanya usimchague?
Sababu ni hiyo hiyo, kwa sababu yeye angelisimamia akawaambia watoto wake ambao ni wanafunzi wake kwamba wawaangalie wale wakubwa wakubwa na wale wenye matatizo. Wamo wengine wamo kwenye TASAF ambao ni bado mabinti, bado vijana, ni wazima. Lakini tunaacha sisi wa Kikulu ambao tuna miaka ukimbilia 60 hatujiwezi, tunaachwa, wanapewa vijana. Sasa hapo sasa si angelisimamia akasema kwamba nataka watoto wangu nimetuma tume likachague sasa liangalie wazee na ambao wagonjwa wagonjwa wenye matatizo mengi ndio wawe kwenye msaada. Wale ambao wanaojiweza wazima watolewe. Sasa ni kimya tu.
Sasa hapo utamchagua kwa nini?
Unakuta vijana wa
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.